Wewe ndo unaondoka.
Naenda kwa mke wangu.
Ushapachoka hapa, tushachokana, saizi unanyanya miguu unaondoka.
Kimsingi yule pia ana haki.
Ana haki.
Kwa sababu nikitizama changamoto kubwa ya vimada mnapenda sana kung'ang'ania.
Mimi kimada. Unanitukana tena.
Si kana kwamba nakutukana.
Umetoka kulala, shida zako zimeisha, maneno yanakutoka. Mimi kimada.
Hilo jambo kimsingi lipo sawa. Wewe ni kimada wangu.
Unanitukana.
Sikutukani.
Naona unanitukana.
Sikutukani mpenzi wangu.
Ila unanifanyaje?
Sikutukani, nakwambia kitu ambacho kipo. Yaani tatizo la vimada mnataka mng'ang'anie. Lakini mpenzi wangu kikweli mzuri sana.
Baada ya matusi yako saizi mpenzi wako mzuri.
Hamna.
Unataka ruksa sana nikupe uende kwa mume kwa mke wako.
Mwache bwana kidogo na yeye kidogo. Mwache. Utambana bana paka lini? Anaweza kafa na pressure yule.
Yameisha. Alafu wewe mbona unapenda kuvaa mashati makubwa na maswali makubwa wakati wewe kijana? Unajua unanitia aibu.
Unajua mpenzi wangu, kuna kitu kimoja hujakijua. Mimi nikivaa mashati makubwa nakuwa ni mtu fulani ambaye mwenye heshima. Unajua nikipitaga hapa akati naingia hapa kwako, kuna mama mmoja anaitwa Mama Amina hapa anakaanga nani miguu ya kuku, vichwa vya kuku, chips chips, utumbo. Sasa kuna siku nikavaa kisharobaro. Nilivyoingia tu akaniita mambo, nikamwambia poa. Akaniambia naomba namba zako za simu, nikamwambia simu nimeuza. Unaona? Lakini nikivaa haya yananionyesha kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye mwenye heshima, kwa hiyo watu wajue kama nakuja kwako.
Yaani sikufichi. Hata akija rafiki yangu naona tabu kumtambulisha, na isikana natembea na babangu mdogo kasobwa na wangu. Kitu gani lakini kutiana aibu? Mwe nini?
Hayo matusi hayo. Mimi ni mtu mwenye heshima zangu bwana.
Sasa mimi nakutukana.
Mimi mwenyewe pia handsome, usilete habari za ajabu ajabu eti mimi nikivaa mashati mabovu sio na nini. Mimi mwenyewe pia napendwa. Vipi bwana? Usitaki kunichanganya habari zako za ajabu ajabu.
Tuishie hapo. Maana nao tutaanzisha mdahalo hapa, tutaondoka giza limeingia.
Nakwambia ukweli, usitaki kunichanganya. Nasema I say stupid people. Usitaki kunichanganya bwana.
Sasa
Mimi mwenyewe pia natafuta kibao DM huko.
bwana, msikia tukatishe mada. Iko hivi. Baadaye unarudi urudi.
Kesho kutwa.
Leo lini?
Leo Jumatatu.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano jioni. Leo unaondoka jioni Jumatatu, unarudia Jumatano jioni.
Hii.
Leo Jumanga. Nikae leo nalala peke yangu. Kesho kutwa tena unijie jioni. Sikia. Nenda. Nikikuhitaji naomba uje. Ukitaka unione mwandawazimu leo nitakupigia simu hata yani mpaka unaingia kulala na mke wako nakupigia simu. Ndio.
Sasa masuala ya kupiga na simu bwana mimi ndo sipendi bwana.
Sasa basi tusikilizane. Ukinyanyuka hapa kesho kutwa usirudi. Nenda kwako.
Sasa mpenzi wangu, kwa nini hautaki niende nyumbani? Alafu nafika nyumbani tu. Mimi sipendi.
Wewe mimi sikosi mwanaume kukung'ang'ania, sio kwamba nakosa mwanaume, sitaki.
Basi basi.
Unarudi urudi.
Narudi.
Hayo ndo maneno. Wasalimie.
Lakini na wewe vitu vingine uangalie.
Sijala sili humu ndani na kusubiri wewe.
Yule mwenzako unamtesa. Unamtesa mwenzako.
Jamani kila mtu na msalaba wake, ni mtese ni mtese nini kwani alitumwa?
Sawa?
Alitumwa haikuolewa. Angekuwa kimada sasa tungeishi.
Da, mpenzi wangu piskali bwana.
Ndio kinachokurudisha, nenda urudi. Mambo ya kuniita piskali tu sielewi, nenda urudi.
Yaani kila yaani ulivyo wewe hata yule demu wa Harmonize aingi ndani.
Mimi yote ni usila, naomba uende urudi.
Geuka basi.
Ageuke nani bana, mnaenda? Ushanitibua nyongo.
Na 10,000 geuka. 20,000.
Embu.
50,000.
Nikitaka bila kugeuka naipata na kuonea huruma tu. Ukitoka hapo una hela unampeleka nini mwanamke wako?
Haya bwana.
Natoka juzi huko kwake.
Haya bwana.
Ndugu yangu Bacho. Bana, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Kwa sababu mimi na wewe sawa, masuala yetu yanafahamika kwamba tutakapoonana ni lazima mimi nikukeshie. Hilo sijalikataa, nimekubali na kwa makubaliano yetu. Lakini jambo ambalo mimi linanichanganya na nashindwa kuelewa na linanishinda uvumilivu, ili swala la kuja nyumbani.
Huu mchongo inatakiwa uishie barabarani, lakini wewe mpaka sasa hadi nyumbani unafika. Sasa unapofika nyumbani hapa, unadhani kuna siri tena hapa ambayo itaendelea kudumu? Ni bwana nilikuwa nakuomba bwana, masuala yetu mimi na wewe tumalizane barabarani. Nyumbani huku acha familia endelee kubaki salama. Maswala tusiyaletee nyumbani.
Ah. Sasa unanifokea, unaniambia, unanielimisha ama unanifundisha, sijakuelewa.
Mimi nakwambia, yani wewe swala la kuja nyumbani, hela uje uchukulie hapa nyumbani, kimsingi halijakaa sawa.
Aha. Ah. Ah. Aha.
Tukikutana huko sawa, mimi nitakurekebishia mazingira tena nikiwa nayo. Kama sina basi naomba unielewe, ila kitu cha kunifuata nyumbani kama hivi sio utaratibu mzuri. Alafu isitoshe mwenyewe pia vile vile una familia. Hebu fikiria sawa.
Mhm.
Mimi kweli mimi ni mkosaji sana na makosa. Yapo makosa ni ya kwangu mimi mwenyewe. Lakini hebu jichukulie light kama ingekuwa ni wewe. Fanya sasa haya majanga yangu unayavaa wewe.
Mm.
Ungejisikiaje labda kwa upande mwingine?
We mpuuzi. Watu wapuuzi wanaendeshwa kipuuzi.
Kwa mimi mpuuzi.
We ni mpuuzi. Eh? Vipi bwana wewe? Vipi? Eh? Kweli mtu una akili zako kufanya kitendo kama kile? Wewe kwa Mwenyezi Mungu unaenda kuchomewa gesi kabisa wewe.
Sawa, kuteleza kupo kwenye maisha.
Vipi bwana? Eh?
Mimi nilishachoshwa na tabia zako. Yaani mambo njiani naishi roho juu.
Ah.
Mpaka nyumbani pia roho juu.
Ah.
Mimi itafikia stage nitahama juu hapa. Mimi nitahama hapo juu.
Ah. Ah. Ah.
Ah, mimi nishachoshwa bwana na
Hiyo sio haki, sio haki. Ifikie hatua watu wamwogope Mungu. Wewe binadamu gani uliofikia kufanya uchafu ule ukithiri, uchafu wa kishenzi kabisa?
sasa ndugu yangu siongee taratibu basi. Mimi hapa nipo nyumbani.
Wewe ndio unataka mimi niongee? Usingeongea mimi nisingeongea bwana. Acha niongee. Mimi acha niongee kwa sababu mdomo mali yangu. Mwenyezi Mungu kanipa mdomo. Vipi bwana?
Mungu ulikuwa sio masikio yako.
Usitaki kunichanganya.
Mungu amekupa masikio mawili na mdomo mmoja kwa maana usikilize sana kuliko kuongea. Sasa unabatuka batuka nini? Mimi niko nyumbani hapa. Si unaharibu na jambo lenyewe sasa.
Wewe dogo wewe. Fa unajua eh? Unajifanya unajua?
Mimi sijifanyi bana.
Ha? Ah, nakuuliza unajifanya unajua?
Sijifanyi.
Eh? Sasa mimi siondoke hapa. Namsubiri mpaka arudi.
Sasa unamsubiri nani tena? Angalia sasa mambo mengine sasa. Unataka kurudi kule kule tulipotoka, sasa unamsubiri nani tena?
Stupid people.
Kaa wiki moja, kaenda mkoani kwa kusalimia, kaa kama unamsubiri, sijui utakula nini.
Ah, sawa. Usijifanye unajua sana. Wewe dogo wewe. Wewe. Sasa mimi hapa siondoki, namsubiri anakuja hapa namwambia kila kitu. Namwambia.
Sasa hayo angalia sasa.
Namwambia.
Kwa umekuja kuharibu leo, si ndio?
Namwambia mimi.
Sasa kuna unamwambia kitu gani?
Maana hutaki kunielewa mimi.
Mimi nimekuita hapa tujadiliane.
Eh?
Tayari sasa unamwambia nini sasa?
Eh? Eh? Vipi bwana? Wewe vipi? Vipi? Stupid. Namwambia mimi. Shenzi kabisa.
Shika sikio.
Mbona 5,000 sasa?
Bana ndugu yangu, mimi leo sina kitu. Leo kaka nimekwama, hiyo inatosha kwa leo. Tukionana tena basi.
Majuzi mimi nipe 5,000, leo 5,000 tena. Unanikadiria sio?
Basi sawa.
Unanipangia.
Sawa, mimi nikikuona nitakujazia tena.
Basi sawa. Haya, ubaki salama. Akija shemeji utamwambia nilikuja mara moja.
Na haina shida.
Acha niende nikafate mipangilio mingine.
Sawa.
Haya, shukrani kaka.
Hivi mume wangu, mbona kuna vitu ambavyo sivielewi sasa hivi?
Kitu gani?
Maana ukimwona Bacho yani unakuwa unaweweseka, yani unakuwa hauko sawa kabisa.
Afu kitu ambacho ukielewi sasa. Mimi Bacho ni rafiki yangu. Bacho mimi ni mwanangu, Bacho mimi jamaa yangu, Bacho mimi yani watu wale wanaoshirikiana maisha. Sasa uelewi kitu gani tena hapo? Kwa mimi nikimuona lazima, yani moyo wangu lazima ushtuke kwamba Damu zinakutana. Sasa wewe sijui kwamba unashangaa kitu gani hapa.
Sio kwamba nashangaa, maana hata juzi nilipokuja kukuamsha ile nakupa simu ulipokurupuka ulimtaja pia.
Sasa pale mwenyewe pale nimewaza huyu mwanangu kanikurupusha huyu mke wangu, kumbe mimi nilikuwa naota. Sasa katika ile ndoto ile tupo kwenye zile mishemishe, afu sijakuhadisia ile ndoto. Tupo kwenye mishemishe zetu pale. Niko na Bacho na jamaa wengine jamaa zangu wa sokoni, wewe ndio ukaja pale ukaniamsha. Na nahisi ile ndoto ilikuwa inaashiria na mambo ya sokoni kule.
Na kingine jana alipopita hapa, yani jinsi nilivyokuwa nakuangalia, yani ulikuwa na wasiwasi fulani hivi. Kuna kitu gani hapo? Mimi mbona sielewi hapo? Hebu naomba uniambie ukweli. Maana siku nikija kugundua kinachoendelea.
Hamna kitu. Hamna kitu kabisa mke wangu. Yaani nikutoe shaka. Mimi na Bacho ni washikaji, mimi na Bacho ni marafiki, jambo lake, jambo langu, jambo langu, jambo langu. Hivyo yani. Hamna shida yoyote.
Sawa. Lakini kuwa makini na mambo yao. Maana nikija kujua atakuwa patoshi hapo.
Kwani mke wangu, hebu kwanza nikuulize swali. Bacho si ni mwanaume?
Ndio.
Bacho si ni kijana?
Ndio.
Si ni mpambanaji? Na mimi si mwanaume, si kijana, mpambanaji.
Kama wewe.
Sasa wewe ukija kujua nini hapa katikati? Ingekuwa labda mmoja hapa na jinsia ya kike, mwingine ya kiume, ungesema labda ni kuna wote sisi wanaume, isitoshe wote sisi vijana. Alafu nishakwambia Bacho ni mshikaji wangu, ni mwanangu. Yaani jamaa yangu, wa mtu wangu wa karibu, mtu muhimu. Alafu isitoshe yule Bacho si ana chembe chembe za umaarufu maarufu. Sasa mimi huwa ninavyomuona nasikia furaha fulani vinaingia kwenye moyo. Lakini Bacho mtu safi na mimi mtu safi, tushirikiane tu sisi hivi. Wewe sasa una hofu gani hapo?
Haya, basi sawa, nimekuelewa.
Ni mkangu bwana, najua una maongezi ya muhimu, yani ya muhimu mpaka ile usingizi wangu unakaribia kuondoka. Kumbe unazungumzia masuala nini ya masuala mimi na Bacho sina shtuka shtuka.
Sasa kwani kuna ubaya gani hapo?
Acha mambo ya ajabu. Kwanza kaniletee mto ndani. Alafu maji peleka ndani. Maana maji yenyewe ya moto kweli kweli na ili jua na maji. Ah.
Basi ndio ununue friji.
Peleka maji ndani, niletee na mto nilale kwanza.
Haya.
Sema mke wangu umeumbwa. Bacho. Bacho, ungejua mimi Bacho.
Mume wangu kipenzi, mume wangu juzi hujalala nyumbani, jana hujalala nyumbani. Eh? Nini shida mume wangu jamani? Kwani unanifanyia hivyo?
Swala la mimi kuto kulala nyumbani kimsingi liko sawa, kwa sababu kule kazini yule bosi wangu aliniambia bwana nikeshe kulingana na ile mizigo, sometime unaitungua kule unaishusha, umeona mizigo mingine mizito ya kuweka sawa. Sasa yule bosi kaniambia bwana Bacho, kila siku unarudi nyumbani, leo nataka ulale. Nikamwambia bosi wangu, nikisema nilale hapa kazini, mke wangu kule atang'aka kama mbogo. Unajua mbogo. Sasa nikaamua tu kulala, lakini mke wangu mimi sijalala sehemu yoyote. Shahidi Mwenyezi Mungu.
Nakuelewa vizuri sana mume wangu, yaani nakuelewa sana vizuri. Sina imani kama umelala kazini. Nahisi kuna mtu yuko nje huko anakubana. Umebadilika jamani baba, eh? Haukuwa hivi zamani. Sasa hivi umechange sana. Au kosa langu mimi kukupenda kwa sababu mimi ni mtu mzima, wewe ni kijana mdogo, eh? Eti baba, kosa langu ni hilo. Unanifanya mpaka nakuwa nawaza jamani kukupenda wewe.
Unanikosea. Kwa sababu huwezi kuniambia mimi maswala ya kulala nje. Mimi nimelala nje. Kwa nini nashindwa kuheshimiwa kama mimi ni baba? Eh? Sio unasema tu kwamba oh mimi nalala nje, nalala nje. Una uhakika huo, una uhakika huo. Stupid people.
Usiseme hivyo mume wangu, unajua unanitukana. Au mume wangu mimi nimekosea kukupenda wewe kwa sababu mimi mkubwa kwako ndio maana unanifanyia hivyo jamani, eh? Mume wangu mimi nakupenda bana, usinifanyie hivyo mume wangu. Sasa hebu ona nguo gani hizo umevaa mume wangu. Ndani kuna majinsi mazuri, nimekunulia nguo nzuri, wewe unavaa nguo hizi. Nguo gani mume wangu? Afuata nguo zenyewe haijanyooshwa, hujafunga, yani tu uko vibaya vibaya tu mume wangu.
Wewe kuna mtu anakutia kichwa?
Hapana.
Ha?
Hapana mume wangu.
Sasa Yaani kuna vitu vingine nashindwa kufanya maamuzi. Naweza nikakupiga ngumi 15, 20, 50, 40, 50 ili ukae sawa. Naomba niheshimike.
Mume wangu, kwa nini unipige? Usiseme hivyo mume wangu. Mimi ni mkeo, hata kama mimi ni mkubwa. Yaani usinifanye mume wangu nijutie mimi kuolewa na wewe. Mkeo mimi nakupenda, badilika. Badilika babangu. Mimi ndo mkeo unayekupenda kiukweli. Huko nje wanakudanganya.
Unarudia. Yaani swala tumetoka kulizungumza bado unalirudia.
Kwa sababu hutaki kunielewa mume wangu, ndio maana narudia kukuambia ukweli.
Unanikosea bwana, unanikosea. Unanikosea mke wangu. Swala tumetoka kulizungumza hapa awali, bado unarudia.
Basi mume wangu yaishe, mume wangu.
Utakula makofi wewe.
Yaishe babangu, sawa?
Hey.
Acha nikufunge yaishe baba, sawa baba?
Aha.
Yaishe mume wangu, we, mume wangu wewe ndo mume wangu, mimi ndo mkeo, mimi ndo ninayekupenda ukweli. Huko nje unadanganywa, ukae ukijua.
Mbona unarudia maswala mimi kukaa nje? Mbona unarudia maswala mimi kukaa nje?
Basi.
Lakini mbona sitaki kueleweka?
Haya basi.
Mbona unashindwa mimi kunielewa bwana?
Basi baba yaishe, basi.
Nini bwana? Nini?
Basi mume wangu.
Vipi bwana wewe? Hey!
Basi mume wangu yaishe, yaishe baba.
Ninahangaika, napambana. Kuna mzigo ulikuwa mzito nimebeba, nimekaa masaa 4 si 5, nasimama hapo nakuja kuniambia maswala.
Basi mume wangu yaishe.
Haya, kalete maji, yameshaisha hayo bwana.
Mume wangu.
Gusa na kitambi. Ya bwana wewe usiguse sana.
Yaani mpaka nasikia raha. Sasa mume wangu yameisha. Mimi nataka tuishi kwa upendo kama zamani, tupendane, tuelewane, mapenzi yawe moto moto, yarudi kama zamani. Sasa mume wangu, uko nje wanakudanganya, mimi ndo mkeo ninayekupenda.
Hapo sawa.
Hebu niangalie mke wako nilivyokuwa mzuri.
Unanichanganya.
Sasa je?
Unanitumbuiza.
Ngoja nikuletee maji basi.
Haya mke wangu we. Haya bwana.
Habari za huko mama?
Salama mwanangu.
Wazima?
Ah, tunamshukuru Mungu. Za hapa kwenu
Ah, za hapa nzuri lakini sio sana.
sio nzuri vipi mwanangu tena?
Ni mambo tu madogo madogo yanayojitokeza.
Mwanangu umeanza. Kuna matatizo gani tena?
Alafu unajua nini mama? Ni mwanao sasa hivi hata simuelewi.
Nakusikiliza mwanangu. Hey, umuelewi vipi?
Yaani akipata hela ni sijui ana matumizi makali sana. Yaani akipata hela leo, kesho hana. Na kingine akimuona rafiki yake anaweweseka. Alafu juzi rafiki yake alipokuja nyumbani, kwanza alimuwahi kabla hajasalimia, kamuwahi, kamzuia, kampa hela.
Si rafiki yake mwanangu. Sasa wewe tena unabeba roho juu. Eh? Utakonda mwenzie ananenepa. Eh? Hao si watoto wa kiume. Eh? Hayo yani yeye asikupe shida, usiyawaze sana ya namna hiyo mwanangu, utakonda wewe mwenzio kula ananenepa anafumuka. Anafumuka. Alafu wewe unazidi kukonda. Eh? Wale watoto wa kiume. Eh?
Kila akipata hela hanionyeshi wala hata hanishirikishi chochote kile.
Ah, kama akushirikishi hapo sasa mambo mengine.
Kwa hiyo mimi ananichanganya, ukimuuliza anakuwa mkali, anafoka, yaani hata simuelewi mimi mwanao.
Basi hilo lisikupe tabu. Tamuita, tamkalisha chini, nitaongea naye. Mtoto hata awe na ndevu, kwangu ni mtoto tu. Hata awe na mvi kichwani, hata asome apate na madigrii na madiploma na manini, hapa kwangu ni mtoto. Kwa hiyo mwanangu, limefika. Usiwe na wasiwasi, ila uvumilivu unatakiwa ndani ya ndoa mama. Mi mwenyewe mpaka leo nafika hapa na wapata nyie wakwe wanasema ukizaa wa kike umezaa na wa kiume, ukizaa wa kiume umezaa na wa kike. Mpaka nafika hapa leo nakaa na wewe hapa tunaongea, ina maana kwamba nimevumilia. Sasa mwanangu, na wewe uvumilie. Uvumilivu ndio unaotakiwa. Bila kuvumilia mwanangu hautaishi mwema. Utampata wapi mama mwema? Mwema hayupo hapa duniani. Na ukimtafuta mwema hautampata. Leo utakuwa na Abdalla, kesho utakuwa na Alex.
Kwa hiyo kinachotakiwa mwanangu, uvumilivu. Na uvumilivu ni kitu cha muhimu sana katika ndoa. Na nafikiri hata siku ile mnafunga ndoa mlisema mtavumiliana katika shida. Ehe. Nimemaliza mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa sikia mwanangu. Uvumilivu mwanangu, uvumilie.
Aya.
Mimi mwenyewe mpaka wamefika hapa nimevumilia mengi.